Mwenyekiti wa chama cha mchezo wa mpira wa wavu jijini Nairobi, Moses Mbuthia, ameeleza kuwa wachezaji wa mchezo wa mpira wa wavu wa ufukweni wamejiandaa vilivyo kushiriki kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa jijini Birmingham mwezi Julai na Agosti. Kwingineko, James Waitherero ameteuliwa mwenyekiti mpya wa chama cha wanamichezo wasio na uwezo wa kusikia KESAVI kwenye uchaguzi ulioandaliwa leo uwanjani Nyayo hapa jijini Nairobi.
Chama cha wanamichezo wasio na uwezo wa kusikia KESAVI kiliandaa uchaguzi wake leo kwenye uwanja wa Nyayo. James Waitherero alitoa kiti cha mwenyekiti, ilhali Eric Gongi na Evelyn Ogola wakichaguliwa naibu wa pili na watatu wa mwenyekiti mtawalia.
KESAVI ni federation ambayo sio personal entity. Kama nikishinda election nitafanya kazi na hata wale ambao hawakusimama. Mbona nishindwe kufanya na yeye mmoja? Hii kitu ni tuchukue pamoja, tusaidiane. Ni kama ile game ya relay. Mimi nitakimbia lap yangu, when the lap is over, I give the baton to someone else and I expect that they will perform as much.
Cyrus Opanga na Cyrus Waweru walichaguliwa katibu mkuu na mweka hazina mtawalia.
Unajua, ukijiingiza kwa kitita chochote kile, lazima uingie ukiwa na akili mbili. Akili ya kwanza, japo kuwa iko na the higher percentage ya kwamba utashinda, ila ukishindwa pia ni sawa, kwa sababu kwa kila shindano lazima kuwe na mshindi na mshindwa.
They need assistance. They come with their own people, the people that have come, they've come with from home or elsewhere, and they've actually agreed this is the person that is going to assist me. So that is considered as one vote. Our aim is to ensure that the voter votes for the person that he wants.
Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha mchezo wa mpira wa wavu Moses Mbuthia ameelezea kuwa wachezaji wa mchezo wa mpira wa wavu wa ufukweni wamejiandaa ipasavyo kushiriki kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa jijini Birmingham mwezi Julai na Agosti.
Unlike what we had 4 weeks ago in Rome, Italy, where the team did not train before going. This time round, they have been given a time enough for them to prepare. And I think now the onus are on the girls themselves. We hope that they're going to do very well in Britain. And your guess is as good as mine. The girls will do well.
Mbuthia alieleza kuwa licha ya kutofanya vyema kwenye mashindano yaliyoandaliwa jijini Rome, kikosi hicho kimekuwa kikifanya maandalizi makali na sasa wapo tayari kuandikisha matokeo bora. Michezo hiyo itaonyeshwa mbashara kwenye runinga ya KBC Channel 1.